Niite Jijolino Star Lens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Kumbuka hii ni Mauzo Classic TV ambayo inakuletea update ambazo ni za kijanja zaidi, na leo nipo na Shani au Chantel ambaye tutapiga naye story ili kuweza kujua mawili matatu kuhusiana na lifestyle yake na mambo ambayo anayafanya, au sio? Chantel, mambo vipi?
Poa kama kawa.
Kama kawa za kupendeza.
Asante.
Ehe. Ebana, Chantel ni mtu wa design gani?
Ni mtu simple tu kama unavyoniona. Mtu wa watu pia.
Okay. Unapokuwa kwenye mtaani, we ni mtu maarufu sana hapa kwetu, we ni mtu ambaye upo juu kwenye tasnia ya movie siku hizi, na tunakuona unahusika kwenye movie nyingi nyingi, means kwamba watu wanapenda kile ambacho unakifanya, si ndio? Kwa mara ya kwanza wewe kusimama kwenye kamera ilikuwaje?
Mara ya kwanza yaani nilikuwa naogopa sana kamera, sidanganyi. Maana nilivyozoea kufanya zoezi na nilivyokuja kusimama kwenye kamera, da, mpaka mwenyewe nikawa najiuliza mimi ndio yule anayefanya zoezi vizuri au sio mimi? Lakini aliyokuwa kiongozi wangu tena alikuwa Hamisi Mustafa.
Okay.
Akanipa moyo tu nikaperform, hata kama alikuwa sio nzuri kihivyo, lakini niliperform.
Ndivyo hivyo. Okay. Sawa. Na sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye watu wakikuangalia wanavutiwa na madada wengi ambao wapo majumbani wakikutazama wanapenda kuwa kama wewe. Unawaambiaje madada kama hao?
Wajitume tu, kila kitu ni kujituma na kujipa moyo na kujiamini kama mimi naweza.
Okay.
Yeah.
Sawa, ukaribu wako na Mariam ukoje?
Yeah, yule ni dadangu, ulitoka hata kabla ya sanaa.
Okay.
Na kabla ya sanaa ni dadangu. Maana tuliishi wote kijiji kimoja, kwao kama yaani majirani tena, sio hata mbali.
Okay.
Tukaishi kama dada tena tukakutana kwenye sanaa. Yeah, vitu kama na
Juzi juzi hapa kuna picha ambazo alikuwa ameposti Mariam kwenye Facebook yake, alafu mkawa nyie wawili ni kama mlikuwa mpo kwenye sherehe fulani hivi, ni kama ni mtu ambaye anakukubali sana, si ndio? Kati ya wewe na Mariam nani anafanya vizuri kwenye sanaa?
Mariamu anaweza.
Why sio wewe?
Mimi mwenyewe najua, naona yaani tukikaa pamoja tukiperform nasema da, huyu hapa mwalimu.
Okay.
Anaweza sana. Mimi hata sifikiri kweli.
Sawa. Kwenye tasnia ya Bongo Movie, si ndio? Tunavyowaona madada zetu wengine ambao wanafanya vizuri kama kina Wema Sepetu, kina nani, wewe unapendelea ufike uwe kwenye level kama nani?
Violet.
Serious? Kwa hiyo wewe unapenda uwe ni mtu ambaye unaumizwa kama anavyoumizwa Violet na kuchitika.
Yes, si kazi na anacheza nafasi yake vizuri.
Okay.
Yaani anajua kufanya kazi yake tena yule dada namkubali sana.
Sawa. Movie gani au sehemu gani kwenye movie ukiwekwa wewe huwezi kucheza kabisa?
Sehemu sina popote pale tena. Popote pale labda vile vya aibu aibu ambavyo wazazi wetu wazee akaona, tunajua tuna mazingira sisi Wabembe Wakongomani.
Yeah, okay.
Yeah. Lakini tofauti na vitu vya aibu aibu, sehemu yote ile mimi nafanya.
Okay.
Mradi niweze tu.
Sawa, umehusika kwenye Kimbunga na tumekuona kwenye Kimbunga ulikuwa ni mtu fulani hivi ambaye ni amazing sana. Ni sini gani kwenye Kimbunga ambao wewe ulifanya afu ukaona kwamba hii imenitesa sana kuliko zingine?
Sini ya mtoni.
Sini ya mtoni. Ile sini ilikuwaje? Mtu tupe story kidogo.
Yaani ilikuwa sini tupo mtoni mimi na mwenzangu. Alafu mwenzangu aongelee jinsi kimbunga kinavyofanyikana kwenye kijiji.
Kwenye kijiji.
Ehe. Sasa wakati mimi mwenyewe nakutana naogopa ile kimbunga, pia tupo mtoni. Sanga lazima kwanza niogope, pia mazingira ambayo ni yeah, useme tu kuonesha.
Okay.
Yaani pale kuna wakati niliporomoka na hiyo maji. Kweli ilinitesa ile siri. Da, ilinitesa sana.
Okay. Ni msanii gani wa kiume wewe ungependelea kufanya naye kazi mara kwa mara, ambaye labda anakukosha moyo kutokana na kazi ambayo yeye anafanya na ungependelea kufanya naye kazi?
Msanii gani wa kiume? Eciba.
Kwa nini Eciba na sio Cecily Sela?
Pia Ceci Sela, sasa mimi ambaye nafanya kazi sana ni Eciba. Ceci Sela ananiita kwa kazi yake.
Okay.
Na pia watu ambao nishafanya nao kazi ambao naona wapo simple sana ni Eciba kuliko wengine. Wengine kama vile wanajikutakuta. Sasa Eciba upo simple.
Sawa. Ni mtu wa design gani wewe huwezi kupenda akawa rafiki yako?
Mtu wa design gani? Kwanza cha kwanza mimi huwa ni mtu wa watu.
Okay.
Anayekuja tu kwangu vizuri. Tunaishi fresh. Sasa wewe nikikuwa pamoja na wewe unajikuta kuta kwanza unajiona uko na brand zako. Na mimi pia nitajiweka na brand zangu japo mimi sijakufikia lakini nitajipandisha. Kila mtu ana brand zake na maana kila mtu ana mashabiki zake.
Okay.
Unaona? Yaani wewe ukijiweka una kiburi kiburi sana unajikubali kubali sana, mimi pia nitajikubali. Yaani sipendagi mtu mwenye kiburi, mwenye dharau, mwenye kujipenda, mwenye yani anajiona kama yeye ndo yeye, mimi simpendi.
Okay. Kitu gani unakipendelea sana kwenye maisha yako?
Kazi yangu. Napenda sana kazi yangu ya sana sana.
Ya sana. Sawa. Kati ya mwanaume mrefu mwenye kifua kikubwa kipana aliyejaa wajimu na mtu kama mwembamba mwembamba kama mimi, unapendelea design gani ya mwanaume?
Mungu wangu. Kweli hii ni challenge. Nampenda mwanaume wa kawaida bana.
Wa kawaida ndio ukoje? Dada zetu siku hizi wanapenda mbavu, mtu alienda jimu kifua kikubwa. We vipi kwa upande wako?
Nampenda wa kawaida, simpendi wa gym.
Wai wa kawaida wa jimu unaonaje?
Kwanza huwa wa gym akienda kupiga gym, ananenepa hiki, kinakuwa kifua kiko. Mimi mwenyewe ukiniangalia mwili wangu huu bonge. Nita nikabebana mwingine na hiki kifua huku. Kweli tunawezana? Nampenda yule kama Jaymodo.
Ala.
Unamwonaje?
Ebane, mimi nilikuwa sijajua kama wanaume wembamba warefu ndo wanahitajika pande hii. Sawa. Oya, sijatangaza jimbo liko wazi, lakini ukijijua we ni mtu fulani wembamba mrefu. Oya, Shani yupo hapa. Ongea na Shani vizuri, ongea na Shani vizuri. Au sio? Kwenye tasnia yetu ya filamu hapa kwetu, si ndio? Kadri ulivyoingia kwenye industry ukakuta filamu zinafanyika, ulikuwa unaziona, upo kwenye industry, na tunapoelekea nafikiri Mungu atatubless tutakuwepo. Unaiona wapi sanaa yetu? Sawa?
Yaani mimi sanaa yetu ninapoona inapoelekea, jamani, inaelekea sehemu nzuri sana.
Okay.
Yaani kama huu mwaka au mwaka kesho, yaani sanaa yetu inatangazwa kidunia.
Okay.
Dunia nzima itakaye inaangalia sanaa yetu jinsi inavyoenda. Maana nikiangalia hapo nyuma tulipotokea na sasa hivi. Mbona kama tunajipata hivi?
Okay.
Yeah.
Kati ya ugali na nyama, ndizi nyama, na wali nyama, kati ya chakula hivi unapendelea kula kitu gani kwenye hivi vitatu ambavyo ndizi nyama, wali nyama, ugali nyama, unapendelea kitu gani?
Mimi mbembe bana. Tonge. Tena tu ukiweka ugali na maharage itakuwa tu tonge. Mimi mbembe.
Ebane, ebembe to the world. Hapa tumekutana na waasili sasa. Ni msanii gani wa kiume kwa upande wa kuimba huwa unampendelea zaidi?
Hapa kambini. Mimi mwenyewe kwanza hao wasanii wa kambini mimi wasiwafuatilii, maana simjui hata mmoja, labda unitajie. Na ukinitajia nitajie kila mtu na kazi yake ili nikuchagulie mwimbo.
Kwa mwanangu, hii ni kali. Kwa mara ya kwanza nimekutana na mtu ambaye hawafuatilii watu maarufu hapa kwetu kwa upande wa kuimba. Hivi Shani kweli? Unaniambia ni kweli kweli kwamba hata nyimbo sikii?
Kweli mimi najua nyimbo lakini sijui aliyoimba nani. Ndio maana kwa
Niambie nyimbo moja ambayo wewe unaikubali, ambayo ushawahi kusikia, alafu nikwambie huyu ni fulani. Je, vipi hapo?
Mbembe ile ile nyimbo nakuwa naikubali sana.
Ala.
Ile mbembe mbondo nani aliimba?
Huyo anaitwa Dick Real.
Ndio hiyo hiyo sasa kama ndio Dick nani?
Dick Real.
Real.
Huyo namkubali.
Anajua sana. Alafu huwa anaimba nyimbo za asili.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia kupitia Mawazo Classic TV.
Nawapenda, na wazidi kutufuatilia, na wazidi kunipa support wasichoke.
Okay.
Maana mimi bila wao siwezi.
Of course.
Mimi mwenyewe nawategemea wao. Wazidi kunipambania, wasinione eti yule dada hivi yule dada, hapana, mimi pia mwanadamu sijakamilika. Naomba wazidi kunipatia support yao. Na Mungu akubariki.
Amina. Ebane, nilikuwa napiga story na Shani. Leo tumepiga story kuhusiana na mambo machache machache kwa sababu yupo location. Nikuhakikishie kwamba nitamtafuta. Ukitaka kujua zaidi nenda kwenye comments, andika comment yako pale, alafu mimi nitakuja kuishi naye. Hii ni Mauzo Classic TV, niite Jijilino Starlens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Nyuma kamera ni naye J Modo. Usikose kusubscribe, kulike na comment. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa kwetu Mauzo Classic TV. Wajanja tumehamia kipande hii.